Kutamatika wa ligi ya mabingwa barani Afrika, Young Africans dhidi ya MC Alger. Young Africans akitolewa katika mashindano haya, na ni mashabiki wa MC Alger ambao wakiwa wanatoka katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa bashasha na tabasamu sana baada ya kufuzu kuelekea katika robo finali mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Na hapo akiwa anatoka katika uwanja, mashabiki wa MC Alger wakiwa wanachomoka.
Naam, mashabiki.
Nishapoa mimi siku ya leo, yani siko happy kabisa. Yani leo wamenitibua sana.
Nani kakutibua tena?
Yanga imenitibua mno kwa sababu tumeitika, watu tumeitika uwanjani lakini hakuna kilichoendelea. Yeah.
Safari imekwama.
Kabisa yani ni huzuni kubwa kwetu sie.
Lakini si mlianza vibaya?
No, tulianza vizuri, kocha aliingia na matarajio mazuri lakini wachezaji walikuwa slow. Hivyo wenzetu wamenufaika hivyo.
Mmekwama.
Kabisa.
Matumaini yamefeli.
Yeah.
Wapi mlikosea hasa siku ya leo?
Yani kwa sisi tulichokosea ni kwamba spidi ya ushambuliaji ilikuwa ndogo, lakini kwa viungo wakati walikuwa wako very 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 happy. Yeah. Kwa hiyo tumetutumuka tulipojiweza, lakini kwa huko mbeleni ndo kama hivyo, ila siku ya leo ni uchungu mno kwetu sisi.
Baadhi ya mashabiki wa Simba wanawacheka sasa.
Lazima tuchekwe kwa sababu tumeshindwa kutumia nafasi nzuri
Wanasema kiko wapi?
kabisa yani, ila sio mbaya kwa sababu sisi tupo klabu bingwa, wao wako shirikisho, kwa hiyo hakuna baya yani.
Shirikisho. Mtani wako tayari ameshafuzu yeye.
Yeah, na sisi tunaomba Mungu afuzu na sisi baadaye aje atubebe. Maisha ni kubebana.
Maisha ya kubebana.
Yeah.
Aziz Ki ulimuona leo?
Ziki leo hajacheza hapi hata kidogo. Siku ya leo alionikosha ni Kibwana na Aucho. Ndio watu ambao wamenikosha sana uwanjani.
Ndio.
Yeah.
Shukrani sana.
Na okay.
Tukubali matokeo.
Ndio, ulikuwa
Tulikuwa tuna kipindi cha kwanza tulikuwa tunashambulia vizuri, wangejitahidi wachezaji wetu tungepata point, yani tungepata goli pale. Kipindi cha pili tulikuwa tunalinda, tungelinda nani magoli yetu huko.
ndio. Mlikwama wapi haswa leo?
Hata sijui tumekoma wapi. Yani wametuvunja hadi nguvu. Mtu unakata tiketi VIP unakuja kukaa huku. Mwisho wa siku unaambulia kama hivi tumekosa sisi tumesimama.
Ndio.
Mechi yenyewe haieleweki, mbele nyuma mbele mbele nyuma mbele mbele nyuma.
Mechi haieleweki kweli.
Sijaelewa hata kidogo. Kwa leo sijaelewa.
Wewe hujaelewa.
Ni sijaelewa, nakujaga mara yani nakujaga at least hata tunafungwa kidogo natoka na vibe.
Ndio.
Au tunatoka hivi sasa unatoka na vibe, lakini leo tumetoka sasa lakini hamna chochote. Hakuna chochote.
Gusa achia twende kwao.
Hakuna gusa achia kwao, hakuna gusa achia, hakuna gusa achia twende kwao. Hakuna gusa achia twende kwa Mkapa. Hakuna.
Robo finali imekwama.
Tushaiacha, tuachie wenzetu makolo. Madunduka tuwaone na wao watafanyaje kesho.
Yes,
Japokuwa washafuzu huko, ila tutaangalia huko mbele wafuzu wachukue chochote kitu. Sio wafuzu tu mnali, wafuzu tu mnali mdomoni. Hamna. Yaani wafuzu wachukue medali au wachukue kombe lenyewe.
Ndio.
Kama kweli wanaliweza hivi.
Ukiambiwa uondoke na man of the match katika mchezo leo unampa nani?
Kwa leo at least Pacome, japokuwa akacheleweshwa kuingia ila Pacome 100%. Japokuwa kaekwa huku. Kipindi cha pili ndo kaanza. Ila last wangemwanzisha yule angeanza, at least tungekuwa kidogo,
Tumemuona alivyoingia Clatous Chota Chama, mabadiliko, nafasi mliweza kuzitengeneza za maana.
at least watu wale walioingia bora wangewaanza kuliko kuwaacha benchi. Bora wangewaanza at least tungeondoka na chochote kitu size. Kabisa.
Kwa kikosi cha kwanza kilizingua.
Kimezingua sana. Kimezingua kama Aziz Ki kwa kweli, japokuwa na respect wangepumzisha, wangeingizwa watu wengine at least.
Ndio. Mnajipanga tena kwa mwakani.
Tujipange tena mwakani, shirikisho tuachie madunduka, tuendelee na klabu bingwa zetu tunazoendelea. Hatujapoteza kivile kwa sababu ni shirikisho.
Kwa bingwa bwana.
Ili ni klabu bingwa. Basi.
Ulisahau.
Nishasahau. Unajua tena mpira mambo mengi. Wameshatitibua bwana.
Pole bwana.
Tushapoa.
Ila mmeloa.
Sio sana. Kidogo sio sana. Mimi mwenyewe nimeelewa lakini sio sana.
Sio sana.
Mpaka nguvu ya kutoka hapa kwenda nyumbani ninayo. Sio sana.
Misi Muza.
Wewe acha, yani leo mimi kuondoka hivi sijui naingia mlango gani, inabidi niingie. Subiri giza liingie nipitie geti la nyuma nyumbani kwangu. Nimeondoka kwa Mbwembwe, vuvuzela sijui nimeitupa wapi. Picha inaanza. Vuvuzela sijui nimeliangusha wapi. Hapa sielewi. Huko kote nimetoka na shamba kama shamba. Inabidi subiri giza liingie kwenye saa 1 hivi, nikapita geti la nyuma niingie ndani kwangu.
Unavizia tena.
Sasa utafanyaje? Aibu ndugu yangu.
Kwa Yanga hii.
Yanga hii unaifungaje? Tayari wa familia tayari.
Sawa Miss Muza.